Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, hongera.
Asante sana.
Tumeiona ofisi mpya kweli imekaa kishatashata.
Asante sana.
Yes. Nataka uzungumze kuhusu process nzima ya safari yako. Ilikuwaje? Mwanzo ulianza vipi mpaka ukafikiria kuwa na ofisi ya kwanza na una hii ofisi nyingine ilikuwaje? Tell us the process ili ambaye anakutazama sasa hivi ajue kwamba it wasn't easy au kama ilikuwa rahisi, ilikuwa rahisi kwa kiasi gani?
Ah, okay. Kusema kweli the process haikuwa rahisi. Yeah. So yeah, mwanzo haukuwa mrahisi kusema kweli. Nimepambana sana, nimehustle sana. Nilianzia kwenye karoom kadogo sana. Watu ambao walikuwa wanakuja hapo nyuma, I think they can remember. It was a very very small room. Yani karoom kadogo afu kalikuwa kana feni, kalikuwa na joto. But I don't know, ni mambo ya Mungu I think, kwa sababu hata kama ingekuwa ni mimi nije kwenye room kama ile niteseke na joto and everything kufanya makeup, najua joto na makeup haviingiliani. So hata ingekuwa ni mimi, sidhani kama ningerudi tena. But mtu yote ambaye nimewahi kumfanyia makeup, hakuna mtu amewahi kuondoka akapotea. They always come back. So I always say sijafanya chochote, yote haya ni mambo ya Mungu.
Kwanza kabisa Seta ni mdogo wangu, Seta ni rafiki yangu, Seta amekuwa part of, yani kama nikitoka mimi anakuja yeye, na safari yake tokea inaanza, yani naiona hivi yani, na kwa kweli I'm very proud, very proud, very proud. Nampenda sana, na kitu ambacho nimejifunza kuhusiana na mdogo wangu Seta, anampenda Mungu. Everything kilikuwa kina start na Mungu. Kaka, nataka nifanye hiki, tuingie magotini. Tuna pray, Mungu anajibu. Mungu amejibu kwa stages. Every stages ya ukuaji wa Shata ni Mungu amehusika 100%. As you see now, hii imekuwa ni ibada. It's not too about ufunguzi of then watu wanaenda, hapana. Ni ibada ya ufunguzi ya kuweka wakfu ofisi. Kwa kila kitu unachotaka kukifanya hapa duniani kianze na Mungu. Anza na Mungu, utaona stages zile za ukuaji. Mungu anakuwa kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango.
Na kila mtu ana malengo na ana maono yake. Sawa? Tofauti ya washindi na watu waliofeli ni moja tu, ile nguvu ya kupush through ili kuweza kufikia malengo yako, sababu utaanza safari, utafika katikati, tunasema safari inakuwa ngumu, una quit, unaacha. Kwa hiyo haufiki malengo yako. Ushauri wangu mimi ni kwamba tumeona hata kwa Seta haikuwa rahisi, umeona? Lakini lazima uwe na ule uweza na nguvu ya kupush through. Sawa?
Sawa.
Una maono, una ndoto, lazima uwe na ule uwezo au zile nguvu za kupush through kila iitwapo leo. Kwa hiyo kwa binti anayenisikiliza, kuwa na ndoto ni jambo moja. Tafuta nguvu, watu, fanya maombi, mtafute Mungu. Mungu anakupa watu, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa resources, si ndio? Ili uweze kwenda. Kuna siku utatamani kuquit, utatamani kuacha, lakini utakapoacha hapo ndipo utakapokuwa umefeli. Sasa ukiweza kuvuka kile kigingi, manake unaenda kwenye mafanikio yako.
Kwenye hatua nyingine kubwa zaidi.
Yes. Yeah.
Na sisi kama watoto wake tunataka kama sisi watoto wake na tunafanana na yeye, maanake tunatakiwa tufanane na yeye vile alivyo, tuwe na amani na watu wote. Hatuwezi kuwa marafiki wa kila mtu, lakini tunaweza kuwa na amani na watu wote katika kila jambo. Lakini pia kwa kumjua kwetu Mungu inatusaidia sana. Anasema kwenye Biblia, kuna sehemu kwenye Biblia anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Kwa hiyo kuna wakati kuna mambo sio ya kujisumbua nayo. Tunaomba, tunashukuru.
Na tunashukuru. Yeah.
Then tunasonga mbele. Alafu hata tunashukuru na kuomba, Mungu anatenda huko ndani.
Kwanza kitu ambacho nimejifunza hapa ni ubunifu uliofanyika mahali hapa, lakini pia uthubutu. Unajua binti mdogo kama Shata kufanya kitu kikubwa cha namna hii ni kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa ubunifu na uthubutu pia. Ameweza, amefanya vizuri sana.